This is The Historic by Captain Ommy and it's powered by Image 36 Production.
Uhali gani ewe msikilizaji wa kipindi cha The Historic? My name is Captain Ommy and today let me say I'm back. Leo hii nitakujuza ama ningependa uzifahamu sababu tano kuu ambazo sababu hizi ewe mwanadamu ukizifanya utaingiliwa na mashetani wabaya, yani majini waovu, viumbe wa jalana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu kitukufu cha Qur'an, hakika mimi Bwana wa viumbe vyote nimeumba binadamu pamoja na majini kwa lengo moja kubwa zaidi. Lengo hili ni kumwabudu yeye na kutomshirikisha yeye. Ila leo ningependa ufahamu kwamba ni kwa nini viumbe majini wakakataliwa. Hii ni sababu ya uovu wao, na leo hii ndo ningependa uzifahamu sababu tano kuu ambazo sababu hizi ukizifanya wewe mwanadamu utaingiliwa na mashetani wabaya. Na kwanza ni kuingia chooni bila kuomba dua. Kwa waumini wa Kiislamu tunafahamu kwamba kuingia chooni bila kuomba dua hiyo haifai ama ni dhambi. So unapotaka kuingia chooni unafaa uombe dua, ambayo dua hii nitaisoma kwa Kiarabu kwa wale Waislamu wenzangu wanaifahamu, ambayo dua hii inasema Allahumma inni a'udhu bika minal hubut wal abait. Yaani maana yake, ewe Mwenyezi Mungu nilinde na mashetani wawili mandugu wachafu wabaya, ambaye mmoja anaitwa Hubut na mwingine anaitwa Habait. Ukiomba dua hii wewe ingia chooni and everything it will be okay. Ya pili ni kuingia chooni na kuanza kuimba. Hii itakuwa wewe si mgeni wa kusikia kesi za watu wameangushwa chooni. Hii ni sababu ya kuwa wako chooni na wanaimba, maybe anaimba ngoma za Zuchu ama za Diamond Platnumz. So wewe kama wewe unaambiwa ukiingia chooni hufai kuimba, sababu choo ni madirisha ya mizimu. So it has been forbidden for someone to speak or to sing while you are in a toilet. Na ya tatu ambayo hii pia inakuwa na watu wengi, ambayo ya tatu hii inalingana na ya kwanza, sema tu ni opposite, ni kutoka chooni bila kupiga dua ama kuomba dua. Kama tunavyosema ukiingia unafaa uombe dua, ndivyo kutoka pia unafaa uombe dua. Sio kwamba tukitoka basi ndio hivyo imeisha. Hapana, hiyo pia unafaa uombe dua, sababu mashetani huwa wanakuangalia, je, huyu atafanya nini? Basi usipoomba dua imekula kwako. Ya nne hii ni kutembea juu ya makaburi. Natumai ushawahi ona ama kwenye pilika pilika zako za maisha ama kutembea ushawahi ona bwana labda bwana mdogo au hata mtu amekaa juu ama kutembea juu ya makaburi. Hii inaambiwa haifai sababu kaburi ni pahali pa kustiria mtu aliyekufa. So wewe kama wewe inakuwaje unakaa juu ya kaburi? Na ili hali pia kaburi ni sehemu ambayo shetani hupatikana hapo, maana ni sehemu ambayo hujui nini kinaendelea. So haufai wewe kama wewe kukaa juu ama kutembea juu ya kaburi. Ya tano inasema ama ya tano nitakwambia ni kwamba hii ni tabia ya maunga wengi ama watu wengi ambao tunasema kidogo akili zao zimeenda punguani. Tabia hii ni ya kukojoa ovyo ovyo. Hii nayo pia imekatazwa kwa sababu dini inasema kwamba haipaswi wewe kama wewe ama wewe kama mwanadamu kujisaidia ovyo ovyo. Hata kama haja hiyo ndogo imekubana, basi unaambiwa usubiri mpaka utakapofika karibu na choo ndio ujisaidie, sababu kukojoa ovyo ovyo hii ni kama pia kunaita mashetani wa kukaribia, usio? Na ya sita ambayo hii ndio ya mwisho kabisa na itafanya tufike tamati ya kipindi chetu The Historic. Lakini kumbuka before tumalize ama before nitaje ya sita, niko na fumbo ambalo baada ya kutaja hii ya sita ningependa ewe msikilizaji wa kipindi cha The Historic ulifumbue, na kisha baada ya kulifumbua nitakupatia zawadi ambayo hiyo ni siri yangu. Ya sita ni kutoga janaba, ambayo hii ni baada ya watu wawili wapendanao kufanya tendo la sitaongea, lakini I hope wewe kama wewe umeelewa. So wewe kama wewe baada ya kumalizana na demu wako, sio unafaa uende kuoga janaba, sababu ukikaa hivi hivi hiyo ni kama unaita shetani na haifai kidini. Waumini wa Kikristo wanafahamu hiyo, na pia waumini wa Kiislamu wanafahamu hilo. So wewe kama wewe baada ya kufanya mchezo wa tendo la ndoa, so inapaswa wewe kama wewe uende chooni ujisafishe fresh and you be clean. So kwa wale ambao walikuwa hawafahamu sababu sita za kuingiliwa na mashetani waovu, leo hii nimekuambia. So wewe kama wewe, sio kwamba nimekwambia eti labda Sijui nini, lakini ni kwa sababu ya kipindi cha The Historic kinakupenda sana na kinataka ewe mwanadamu ujikinge na mashetani wabaya wabaya. So my name is Captain Ommy, nakumbuka mwandishi wa simulizi hii ni mwanamfalme Captain Louis, and let me say thanks to all people who are listening to The Historic, na ningependa pia unifuate pale maeneo ya Instagram as Ommy Captain the Rich, TikTok the same as Ommy Captain the Rich, and huko kwengine pia nitaongea baadaye. Anyway, let me say goodbye and have a blessed week and have a nice time. Kumbuka niko pale pale, fumbo langu kulifumbua, zawadi ya kwako. 36 Image Production. Let me say pia thanks sana kwa kufanya suala la The Historic kuwa juu.
Na hii ni methali ya wiki uliokuwa ukisubiria. Ing'amue.
Kipungu alikuwa anapaa angani. Ardhini palikuwa mama na ndege wawili. Swali linakuja, je, ni macho mangapi yalimtazama kipungu yule? Ukipata hilo swali, yani I mean, wewe kama wewe niandikie jibu hilo kwenye comment yako hapo chini, na ikiwa basi umepata akia nani, I swear I'm gonna give you a surprise, au sio?